Atafuatiwa na Mheshimiwa Rose Busiga. Kama Moni hayupo, Rose Busiga.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Ni kwa mara yangu ya kwanza kuchangia kwenye bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyeniwezesha kuingia kwenye bunge hili tukufu. Ni kwa mara yangu ya kwanza na ninamshukuru Mungu na washukuru pia na watumishi wa Mungu ambao walikesha kuomba usiku na mchana ili mimi niweze kuingia kwenye bunge tukufu hili. Mheshimiwa Spika, napenda kumshukuru baba yangu mzazi na familia yangu nzima na mume wangu kwa kunipa ruhusa hii ya kuja kutumikia bunge hili tukufu, maana si kawaida kwa wanaume kumruhusu mwanamke kuja kwenye bunge hili. Mheshimiwa Spika, zaidi ya yote na
Jamani, mmesikia waheshimiwa, karuhusiwa huyo.
Mheshimiwa Spika, nina furaha kubwa sana na nilikuwa natamani nipate nafasi hii. Ikiwezekana Mheshimiwa Spika, naomba uniongeze dakika 2 tu kwa ajili ya kusema haya. Mheshimiwa Spika, napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa kuongoza vizuri chama chetu cha Mapinduzi, kwa kuipatia heshima kubwa iliyotukuka katika Tanzania hii. Mheshimiwa Spika, rais huyu ni wa kuigwa, hajawahi tokea toka Tanzania iumbwe. Mheshimiwa Spika, napenda kulisema mbele ya bunge lako tukufu hili, 2015 mara tu baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano kupata nafasi ya kuwa rais, ninaamini kabisa kwa watu ambao wanamtegemea Mungu, rais huyu aliamua kuichukua Tanzania na kumkabidhi Mungu aliye hai. Na ndio maana watu wengine wanaweza kusema uchaguzi ulikuwa hauna haki, lakini kwa mtu ambaye anamtegemea Mungu, rais aliamua kuichukua Tanzania na kuipeleka kwa Mungu kwa malengo tu. Ukimtumikia Mungu utapata hekima, utakuwa na maarifa, utakuwa na busara. Na ndio maana leo hii Tanzania sisi ni matajiri. Napenda kuchukua nafasi hii kuunga hotuba ya Mheshimiwa Rais nikiamini hata yaliyobakia hii kwa miaka 5 hii yote yanaenda kukamilika. Jamani, naomba nizungumze hili. Mwaka jana 2020, ninaamini kabisa watendaji wa kata nchi nzima na mimi nikiwemo, niliingia kule Ikulu kwa mara yangu ya kwanza. Na bunge hili mimi ni mtendaji wa kata, na kila mheshimiwa mbunge namwambia mimi ni mtendaji wa kata, najivuna kwa kazi niliyokuwa nayo. Asingekuwa huyu Rais Magufuli wa wanyonge, mimi ningeingia humu? Jamani, lazima tujiulize. Na ndio maana jina langu lilipita kwa kila kamati, jina langu lilikuwemo, mimi mnyonge. Na leo hii ninaunga kwa 100%. Miaka iliyobakia yote ambayo hatujafanikiwa rais kuyafikia yote atafika. Na zaidi nasema nawaunga mkono mawaziri wote. Baba yangu hapo, waziri mkuu, usiogope, Mungu amekuteua wewe. Lakini pia na mawaziri wote na manaibu waziri wote, chapeni kazi, mtangulizeni Mungu mbele. Tanzania tumejaliwa kuwa na Rais Simba akiunguruma, baba watu wameunguruma. Na mimi naidhihirishia Tanzania, nitamuunga Rais wa Jamhuri ya Muungano 100% na sitaona haya kusema mazuri yake. Mheshimiwa Spika, ndio maana nikakwambia naomba dakika 2, ninayo mazuri mengi. Mheshimiwa Spika, kuna daraja la Busisi kule Geita.
Mheshimiwa Rose, ngoja hebu ongezeni dakika 2 hapo.
Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa tulipoenda kule Ikulu, Mheshimiwa Spika, nilipofika Dar es Salaam nikajua ni Dar es Salaam ya sasa, ni kama Marekani, kumbe ni Tanzania. Na Mheshimiwa Rais kwa upendeleo kabisa akatupa na pocket money tukatembee tembee. Nani kama Magufuli jamani? Nazungumza haya kutoka kwenye vilindi vya moyo wangu. Nataka niwaambie Watanzania, mnaweza mkasema wakati tunatafuta kura za Chama cha Mapinduzi kwa wanawake wa Geita, kwanza ninawashukuru sana wapiga kura wangu wanawake wa mkoa wa Geita kwa kuniamini mimi kama mbunge wao, na sitawaangusha. Wanawake wote walikuwa, yani ukishataja tu tunaomba kura za Mheshimiwa Rais, wanapita wote na wabunge. Na ndiyo maana hakuna kura iliyoibiwa. Hakuna kura iliyoibiwa kwa Tanzania nzima. Jamani, tunaangalia kule Mwanza, daraja la Busisi, tunategemea sisi Wasukuma tutakuwa na tunapita pale huku tuna baskeli tumepakiza tunakula na mua. Ilikuwa haiwezekani. Mheshimiwa Spika, ninaunga hoja hii kwa 100% na nitazidi kuongea humu bungeni kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Amefanya mengi, anatupenda Watanzania. Naombeni tumuelewe, naombeni tumtie moyo na pamoja na serikali yake ya mawaziri. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Huyo ni mtendaji Rose Busiga, mbunge wa viti maalum Geita, na alikuwa mtendaji kata katika mkoa huu wa Dodoma. Kwa hiyo ni kweli. Kwa hiyo tunaye gavana hapa wa kata anaweza kuweka ndani masaa 24. Asante sana Rose. Mheshimiwa.